Igumbilo.
Mm. Iringa yenyewe iko kule juu,
Ah, pale juu.
sio pale mnapopita kwenda mbele, sio Iringa. Iringa iko juu,
Pale sio Iringa pale.
sio Iringa. Japokuwa watu wengi ni uso wa Iringa, yani wanapatambua ndo pale watu wengi.
Aha.
Iringa ni kubwa kidogo, sio kama hapa, lakini
Iringa kule juu kule na ndio kuna maduka na nini.
kuna maduka, kila kitu.
Hata lakini kuna baridi.
Wapi? Iringa?
Iringa.
Sisi tumezaliwa kule, tumekulia kule, tunaona kawaida.
Si mazoea.
Mm. Ila anakoishi babangu ndo kuna baridi sana. Baba anaishi Mufindi,
Makete.
hata Mufindi.
Mufindi.
Mm.
Tizama kama kuna sehemu nimetoa damu.
Makete watu hawaendi kule, kuna milima sana, ndio maana Wakinga wengi wanakimbia.
Ah, Wakinga wanakimbia huko.
Mm.
Dondoshea kutokana na hali ya baridi jinsi ilivyo.
Baridi afu kuna hakuna pesa, sijui na shida ya damu pia mimi, mbona hakuna kitu nirudi kutoka.
Makete
Sio kuzuri. Wakinga wakija mikoani wanatafuta sana pesa, kwa sababu wanajua hali ya nyumbani kwao ilivyo.
ilivyo. Kidogo tugusishe hapo. Basi tugushe. Makete.
Hata usafiri haupo, kuna gari moja tu
Gari moja tu
tu.
ambalo ndo linakwenda.
Mm.
Do. Ina maana na utajiri wote wa Kinga huo gari iko ni moja tu, au kwa sababu ya sifa nyingine ya
Na hakuendeki, kuna milima sana, yaani miundombinu kuiweka ni kazi.
na miundombinu ya barabara ni changamoto.
Mm. Si wanaishi tu mijini humu, nafikiri wenyewe hata wakifa wanapelekwa Makete? Hapana, yaani kuko
Kwa hiyo ina maana mkoa hiyo sehemu haikui sasa kama watu hawarudi hawapaendeleza
haiwezi kukua. Kwa hiyo wanakaa wale wazee wa zamani wenye mji wao tu, watoto wanatoka.
ule mji wao, wanakuja kutafuta mjini.
Mm. Na wakizaa huku basi mji ndo unapotea.
Hivi tupa kwenye dustbin tu.
4A9 na 4A5 ulitumia lini na ukaacha kutumia lini?
Nilivyo 4A9 niliacha juzi ninavyokuja.
4A5 Uliacha juzi kwa sababu ya njiani ya usafiri.
Vyote. Vyote. Nilichemsha uji nikaogopa ninavyosafiri usiku nikaacha kunywa. Imenisaidia sana kwa sababu nilikuwa na uvimbe uvimbe umeyeyuka.
Na uvimbe umeyeyuka. Mimi ningekushauri kama hali inaruhusu, kesho usisafiri, turudie tena. Tumepata tija, lakini muda huu saa 12 inakwenda saa 1 bado kidogo, ili tupambane nayo kesho tumalize. Kama nafasi inakuruhusu ungekaa kesho.
Sawa.
Na akija yule kijana tumuelekeze cha kufanya mapema. Basi kapumzike. Umefikia wapi hapa?
Niko Mbezi.
Au uko Mbezi? Basi saa 1:30 umeshafika.
Yeah, sawa.
Piga picha eh.
Na bado damu haijapoa.
Naona ukitizama video ya kwanza na hii tofauti, inajitengeneza. Sasa inabidi tuongeze kitu hapa ili kuyayusha. Unaona baada ya dakika kadhaa inajitengeneza kwa upande mmoja. Sasa ukitizama hiyo video ya kwanza na ya pili ni tofauti. Sasa na muda umeshakuwa tofauti.
Asante.
Haya, kesho Mungu akipenda.